Habari gani ndugu msikilizaji wa kipindi cha siasa zetu, hujambo? Karibu na usikilize taarifa hii kamili kabisa ambayo inamhusu Paul Makonda na Pastor Ezekiel wa pale Kenya, ambaye ameweza kumzungumzia Paul Makonda. Maneno gani ambayo Pastor Ezekiel amezungumza katika misa ambayo ameifanya Jumanne hii? Nini ambacho amekizungumza Paul Makonda? Nini ambacho pia Pastor Ezekiel amekizungumza mpaka Paul Makonda akatoa maneno yake pia? Hivyo ndivyo ninavyoenda kukupa hapa ndani. So kabla ya yote usiache kusubscribe kwenye alama nyekundu chini ya video hii ili upate uhakika wa kupata taarifa hizi za siasa zetu kila siku. Sasa kama unavyojua kuwa Pastor Ezekiel ni moja ya mapasta wakubwa sana East Africa hapa, lakini pia ni pasta ambaye ana miujiza mikubwa, ana maono, na kule Kenya wanamwamini sana. Yupo pale Kitale Kenya, na katika ibada ambayo anaifanya pale Kitale Kenya ameweza kuzungumzia kuhusiana na utabiri wake, lakini pia akamzungumzia Paul Makonda kama mfano wa kiongozi bora katika jamii. Yaani amemtaja kuwa Paul Makonda ni kiongozi bora na kiongozi ambaye ametumwa na Mungu kuifanya kazi yake ya Mungu vile vile. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo Pastor Ezekiel ameweza kuzungumza maneno mazuri kwa ya kumhusu Paul Makonda. Lakini Paul Makonda naye baada ya kuona video hiyo ambayo imemzungumzia vizuri, ametoa ahadi zake za kwenda kanisani hapa akapate baraka za baba Pastor Ezekiel ili aweze kuyaishi maisha ya kiroho. Unajua, kama unavyojua kwamba Paul Makonda ni mmoja wa watu ambao wanaamini sana katika imani, ni watu wanaopenda sana kusali, watu ambao wanaipenda dini, licha ya kuwa na uwajibikaji wake katika majukumu ya kiserikali, lakini pia licha ya kuwa na ukali wake wote unaishia huko nje, lakini akifika kwenye nyumba ya ibada anakuwa ni mtu ambaye anataka kuifuata misingi ya ibada na anakuwa chini ya misingi ya ibada. Mimi naishia hapo, usiache kusubscribe katika chaneli yetu pendwa.